Wakati huu ambapo tarehe 28 mwezi huu wa Mei kutakuwa na uchaguzi wa marudio huko nchini Uturuki, rais wa nchi hiyo ambaye pia anaendelea kutetea kiti chake cha urais anasema Uturuki itarajie kujibu propaganda za watu wa magharibi mnamo Mei 28. ERDOĞAN anasema nchi za magharibi hazipendi Ankara kwa sababu imeondoa ugaidi katika maeneo mengi. Hata hivyo, kusitishwa kwa ukuaji wa Uturuki katika sekta ya ulinzi, anasema bwana rais wa Uturuki Recep Tayyip ERDOĞAN kwamba muungano wa watu wa magharibi hauitakii mema nchi yake. ERDOĞAN anasema kwamba wakati huu ni wakati wa muungano wa watu wake kuhakikisha wanapiga kura kwa wingi huko bungeni, wanapiga kura kwa wingi kumchagua kuwa rais, huku kinyang'anyiro cha urais kikielekea kwenye duru ya pili ya kura mnamo Mei 28. Rais huyo wa Uturuki Bwana ERDOĞAN amevikosoa vyombo vya habari vya magharibi ambavyo hivi karibuni vimejaribu kushawishi maoni ya umma na vichwa vya habari kuhusu uchaguzi nchini Uturuki. Anasema, tumefanikisha mafanikio yetu mengi ya kidemokrasia nchini Uturuki kwa kupigana na vichwa vya habari pamoja na watu wa magharibi. Kiongozi huyo wa Uturuki alisema katika mahojiano ya moja kwa moja na shirika la habari la utangazaji la kitaifa TRT siku ya jana Jumatatu. Aidha, aliongeza kuwa nchi za magharibi hazipendi Uturuki kwa sababu imeng'oa ugaidi. Katika mapambano dhidi ya ugaidi, siku zote tumeachwa peke yetu, tunajivuta kwa kamba zetu wenyewe. Magharibi pia inasikitishwa na ukuaji wa Uturuki katika tasnia ya ulinzi, ERDOĞAN amesema. Je, wanapenda Uturuki ambayo inazidi kuimarika katika sekta ya ulinzi? Bila shaka hawatupendi. Hawatupendi kwa sababu hatununui silaha au risasi kutoka kwao tena. Taifa langu lilitoa jibu hili kwao Mei 14. Natumai kuwa Mei 28 wataifanya tena kazi hii na wataelezea ama watafahamu kwamba Uturuki ni taifa kubwa tofauti na wanavyolifikiria. Lakini anasema kwamba je, umesikia usumbufu kutoka Azerbaijan, Qatar na Libya kwa sababu za juhudi zetu? Hapana. Tunapowatazama wale ambao wanasikitishwa na mafanikio yetu, tunaweza kuona wazi zaidi nani ni rafiki na nani ni adui, ERDOĞAN aliongeza. Mamilioni ya wapiga kura walipiga kura Mei 14 kumchagua rais wa nchi hiyo, na katika upande wa uraisi kura zilikuwa hazikutosha kwa ERDOĞAN ama mpinzani wake, na hivyo ikaamuriwa kwamba mnamo Mei 28 basi kutafanyika kura ya duru ya pili ili ifahamike ni nani atachukua kiti hicho cha urais. ERDOĞAN atachuana na Kemal Kılıçdaroğlu, mkuu wa chama cha upinzani cha Republican People's Party CHP na chama cha pamoja, ambapo mgombea wa muungano wa vyama sita vya upinzani National Alliance katika marudio ya kura. ERDOĞAN alimaliza duru ya kwanza kwa asilimia 49.52 ya kura, huku Kılıçdaroğlu akiibuka wa pili kwa asilimia 44.44 na Sinan Ogan wa ATA and Central Alliance akipata asilimia 5.17, ambapo Ogan Jumatatu alimuidhinisha Bwana ERDOĞAN kwa duru ya pili akisema, tunaamini kuwa uamuzi wetu ni uamuzi sahihi kwa nchi na taifa letu. Hata hivyo, asilimia 5.17 ya kura ambazo amezipata Bwana Sinan Ogan wa ATA zitakuwa zikiongezea asilimia 49.52, na hivyo wachambuzi wa masuala ya siasa wanasema kwamba huenda Bwana ERDOĞAN akakitetea kiti chake na kuwa rais kwa mara nyingine tena. ERDOĞAN alimshukuru Ogan kwa uungwaji wake mkono, na Ogan anajua vyema msimamo wetu wazi juu ya vita dhidi ya ugaidi, uhusiano na ulimwengu wa Kituruki na kuishi kwa nchi yetu. Hatujafanya makubaliano hata kidogo kuhusu masuala haya. Aidha, ERDOĞAN akigeukia kurejea kwa hiari wakimbizi wa Syria amesema, tayari tumeunga mkono kurejea salama na kwa hiari kwa wakimbizi tangu mwanzo. Hadi sasa karibu wakimbizi 560,000 wamerejea katika maeneo ambayo yameondolewa ugaidi. Idadi hii itaongezeka huku mashirika ya kigaidi yakiangamizwa nchini Syria. Rais ERDOĞAN alihakikisha kwamba mipaka ya Uturuki ina vifaa vya kiteknolojia za hivi karibuni zaidi za usalama.
Anasema mipaka ya Uturuki ni salama zaidi kuliko hapo awali. Anasema zaidi ya Wasiria milioni 3.7 kwa sasa wanaishi Uturuki na kuifanya kuwa nchi inayoongoza duniani kwa kuhifadhi wakimbizi. Kufuatia kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya umwagaji damu nchini Syria mnamo mwaka 2011, Uturuki ilipitisha sera ya mlango wazi kwa Wasiria wanaokimbia mateso na ukatili. Syria imekuwa katika vita vikali vya wenyewe kwa wenyewe tangu mwanzoni mwa mwaka 2011 wakati utawala wa Bashar al-Assad ulipodhibiti maandamano ya kuunga mkono demokrasia kwa ukatili usiotarajiwa. Mamia ya maelfu ya watu waliuawa na wengine zaidi ya milioni 10 kukimbia makazi yao kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, ERDOĞAN anahisiwa kwamba pengine huenda akaondoka katika kambi ya watu wa Magharibi, na tayari taarifa zinaeleza kwamba ameshaomba kujiunga katika muungano wa BRICS, muungano ambao una mataifa kama vile China pamoja na Urusi, lakini mataifa haya ikumbukwe ni mataifa ambayo yana tofauti za kidiplomasia baina yao na watu wa Magharibi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yapo kwa wakati huu huko nchini Uturuki, na ERDOĞAN, rais wa Uturuki, anasema wakati huu nchi za Magharibi anataka kuzionyesha mnamo Mei 28 kwamba Uturuki imedhamiria kujijenga haswa katika uchumi wake, lakini pia kuimarisha ulinzi wake tofauti na wale watu wa Magharibi ambao inaonekana kuna tofauti baina yake na wao. Hivyo tuendelee kusubiri kama ERDOĞAN atashinda katika duru ya pili. Je, ataendelea na muungano huu wa Atlantic kwa maana ya NATO au atarejelea katika muungano mwingine huu wa BRICS ambao inaonekana ana uhusiano mzuri na Bwana Vladimir Putin? Na hili linathibitishwa na kile kinachoonekana kwamba hakupeleka hata mwanajeshi mmoja wala silaha moja katika uwanja wa vita huko nchini Ukraine, kwamba anaunga mkono upande wa Ukraine, lakini pia wala hakuunga mkono upande wa Urusi, ingawa inaonekana kuna uhusiano wa karibu baina yake na Vladimir Putin. Na walifunga safari mnamo mwaka uliopita kuelekea huko nchini Iran kufanya mazungumzo ya kina, mazungumzo ambayo yanatajwa huenda yatasaidia katika kuonyesha ama kuinua diplomasia baina ya mataifa hayo. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment na pia kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.